G on the beat.
Zeze Music.
Suwadi mara nyingine, baby, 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 nilipokuona moyo wangu ulidunda, baby, nilipokucheki nilipigwa na butwa, nikasema no, oh, itabidi nikusake, nikasema no, oh, itabidi nikusake. I love you baby, I love you baby, itabidi nikusake. I love you baby, I love you baby, itabidi nikusake, kusake. You are my sweet love. Ah, siende mbali nami. You are my sweet love. Ah, siende mbali nami. Itabidi nikusake, itabidi nikusake.
Wewe ni mtamu kuliko asali,
Itabidi nikusake,
tena mkali kuliko shubiri,
itabidi nikusake.
ndio maana nakupenda. You're my future one, my future, ndio maana nakupenda. Nataka tufunge nawe ndoa.
How are you my beautiful people? Karibu tena kwenye Mikiki ya Wiki. Japo wiki jana tumepigwa konde kwa kufutwa kwa episode yetu ya pili ya kipindi, lakini bado tupo imara kwa neema zake Maulana. Kibao ambacho kimetoka hewani kinakwenda kwa jina Sweet Love yake Super D, Super Dizo. Alright. Kama kawaida, I'm your person, you are my people. Najulikana kama Samjay Mziwanda, that boy from Bosiango, aka The Street Tiger, yaani Mswahili ambaye hajawahi kufika Uswahilini. Nikianza na mikiki kutoka nchi jirani ya Tanzania, Bongo, niliwaambia msiwahi kushindana na ndovu, ila hamkunisikia. Oneni sasa jinsi ambavyo anavyowafanya. Amri jeshi mkuu wa majeshi ya Konde Gang Music, msanii Harmonize, hivi majuzi aliandikisha rekodi bora zaidi ambayo haijawahi kuwepo Afrika Mashariki kwa wimbo wake mpya Attitude, ambao uliofikisha utazamaji 100,000 chini ya dakika 55 kwenye YouTube. Wimbo huu alimshirikisha msanii Awilo Longomba na H Baba. Pia Harmonize ameonyesha kuchora chale ya picha yake marehemu aliyekuwa rais wa Tanzania John Magufuli Pombe kwenye mguu wake, ikiwa kama ishara ya kumbukumbu. Kama wewe ni mpenzi wake jeshi, natumai unajua ni kipi ninachokizungumzia. Tukiendelea mbele, wakati huo huo msanii wa mtindo wa kufoka almaarufu hip hop Khaligraph Jones kwenye channel yake YouTube aliachia wimbo unaokwenda kwa jina Luku, ambao aliwashirikisha wasanii wa kitajika wa 254 akiwemo Saru, Bontros, Pan B, Donna J na wengineo. Hata hivyo, msanii anayeimba mtindo wa kufoka pia anayekwenda kwa jina Octopizzo namba 8 Baby alikwenda mtandaoni kumdiss Khaligraph Jones kuhusiana na wimbo wake mpya Luku, huku akimwambia unavaa kasuku na unasema ni luku safi. Mtazamaji, tunavyojua hawa wasanii wawili Mr. Ohanga na Mr. Omolo kutoka Bondo wamekuwepo na beef kwa muda mrefu sana, hawajawahi kuelewana kabisa. Sijui kama ni kiki za mitandao tu ama vipi. Kisha Baba Jones amewaambia watu wanaomfuatilia kwamba wasimfananishe na wasanii wa kutoka Bongo, hivi utazamaji wa nyimbo zake kwenye YouTube usilinganishwe na ule wa kina Harmonize ama wasanii kutoka Wasafi. Yeye ni msanii bora wa hip hop Afrika nzima. Naye chairman wa Gospel Ringtone Alex Apoko kwenye mtandao wake aliachia ujumbe huku akiwalenga wasanii wawili ambao wanafanya vyema kwenye mziki wa Kenya, nao ni Willy Paul na Bahati, akisema kwamba nyimbo zao zinagonga utazamaji mwingi YouTube kutokana na Wakristo ambao hao vijana waliopotosha na kuondoa kanisani kwa Mungu na kuwapeleka kwa shetani. Sasa analalamika kwamba nyimbo za Injili zimekosa utazamaji na usikilizaji kutokana na kile anachokisema. Wakristo wamependa nyimbo zinazoonyesha wasichana wakiwa uchi, vile wamefundishwa na kina Pozee na Bahati. Hata hivyo, Willy Paul ameachia wimbo wake mpya akiwa naye Miss P kwa jina Mashallah, Huku naye Bahati akisema kwamba anapanga kuachia bonge la album ambayo itakuwa na hit songs only. Pia aliongeza akisema huenda hiyo album ataipa jina Diana. Naye msanii mcheshi anayefahamika kwa jina Mulamwah alionekana kumjibu shabiki wake aliyeachia komenti kwenye posti yake akimwambia kwamba nikinukuu, mimi ni mfano wako mkubwa Mulamwah, si ujenge mpesa yangu kidogo? Jambo ambalo msanii huyo mcheshi alimjibu shabiki wake kwamba nikinukuu, mi pia ni mfano wa Messi, haki hajanitumia kitu hata. Mashabiki nanyi wakati mwingine mnafaa kujua ni wakati gani mnaitisha pesa, maana kipindi tulicho kwa sasa ni kigumu. Nikimalizia Mikiki, aliyekuwa msomaji wa habari kwenye runinga ya K24 Bety Kyalo, my all time crush, natumai mama wanangu hajasikia hii, maana sije kaleta vurugu nyumbani. Pia kwenye mtandao wake wa kijamii alipatana na shabiki mtukutu aliyeachia komenti huku akimwambia wenzako wanaolewa na wanaume wanao, ili hali wewe uko hapa unatuonyesha mapaja, jambo ambalo lilimkera Bety Kyalo na kumjibu sababu kuoa na kuolewa ndio tiba ya maisha, basi nenda ujitibu. Ambapo kwangu mimi naona sio mbaya, mtu akija rafu inabidi umrejeshe vivyo hivyo ambavyo amekuja. Leo kwenye segment yetu ya tatu hatari naangazia nyimbo ambazo zimekuwa kwenye chati wiki hii, nazo ni kama zifuatayo: Attitude yake Harmonize akiwasilikisha H Baba pamoja na Awilo Longomba, Look yake Khaligraph Jones akiwashirikisha Ssaru, Boutross, Adasa, Katapila na wasanii wengineo. Mwisho ni Mashallah yake Willy Paul akiwa naye mrembo mmoja anayekwenda kwa jina Miss P. Leo pia anatambulisha kitengo kingine cha mfahamu msanii wako. Wiki hii inamwangazia Mbosso, msanii kutoka lebo ya WCB ambaye pia aliwahi kuwa kwenye bendi moja iliyotamba Afrika Mashariki kwa jina ya Moto Bendi, akiwa anajiita Maromboso. Jina lake kamili ni Yusuf Kilungi. Alizaliwa mnamo tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 1991 kijijini mwao kunaitwa Kibiti nchini Tanzania. Kama huko unalijua hilo, sasa nishakufahamisha. Nikifunga kurasa za Mikiki ya Wiki ilivyo ada, siwezi kuacha bila kauli ya wiki na usema kwamba hata kipofu anapokuwa mgonjwa kwenda kumwona daktari. Asante kwa utazamaji wako mpaka tunapopatana tena wiki kesho, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Nifuate kwenye mitandao, subscribe to my YouTube channel Samjay Music Empire, Facebook Samjay Mziwanda Msanii, Instagram Samjay Mziwanda at Samjay Music Empire. Like my Facebook page, Samjay Music Empire. Kwaherini.